Bana wewe una nickname ama jina la matani ambalo watu wanakufahamu?
Kocha wangu la majaa anapenda kuniita Solo.
Solo. Kwa nini Solo?
Solo. Ni kutokana tu zewe jinsi nilivyo. Hata tukiwa katika mazoezi, ufanyaji wangu wa mazoezi, ya ndo maana mwalimu wangu nimeamua kuniita Solo.
Tunafahamu movie ama mchezo wa Solo ni jamaa mmoja katili sana, gaidi, mgumu.
Ya mgumu, ya. Kwa hiyo ndio maana halisi ya Solo, kwa sababu
Mbona umecheka kwanza?
mwalimu wangu ananifananisha kama mimi ni bondia ambaye nisisikia maumivu.
Ndio.
Ya, kwa wewe ukipiga sawa, wewe ukipiga fresh.
Ambao ukipigwa mimi nipo.
Na ni kweli mimi nikiwa katika michezo yangu ya boxing, kweli naweza nikakwambia mimi ni bondia fulani mwenye nipo kivyangu vyangu kiukweli. Kwa hata mwalimu alivyofikiria akaniita Solo, alivyoniita Solo niliamua kucheka tu, nikafurahi tu na nikaendelea kukubaliana nalo tu hilo jina Solo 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 hivyo mpaka saizi Solo. Nilipokea jina la Solo kwa sababu naendana nalo kutokana hata mazoezi. Kuna mazoezi mengine waga nikifanya mwalimu mwenyewe anaogopa, ananikatalia, anasema bwana usiyafanye haya mazoezi. Yeah, kwa sababu nikiwafanyisha wengine inaweza ikawa ikaletea shida.
Athari zao kiafya.
Yeah, inaweza ikawa.
Kwa hiyo Watanzania kiujumla wakufahamu sasa kama Solo.
Yeah, ukinifahamu Solo ni jambo zuri pia, lakini kubwa sana Pius Mpenda. Ukinitafuta Pius Mpenda utanipata popote.
Au sio?
Yeah.
Bana, la mwisho la kumalizia, wito wako kwa wadau wa masumbwi unawaambia nini? Lakini pia hawa waandaaji wa mashindano haya ya masumbwi unawaambia nini katika kuliendeleza swala hili la masumbwi hapa nchini liweze kufika katika engo ambayo tunasema kila mmoja wetu aweze kulizungumzia swala la masumbwi?
Yeah, kwanza kabisa kwa watazamaji au wapenzi wa masumbwi, nipende kuambia tu kitu kimoja. Boxing ni tofauti na michezo mingine.
Ndio.
Yeah, boxing ni tofauti na michezo mingine. Kwa wao, mimi naamini wengi wa mashabiki wanawekeza baadhi kwa mabondia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa inatakiwa waangalie uhalisia wa boxing. Yaani usinikubali tu mimi Pius Mpenda. Yaani ukinikubali tu kusifanye vizuri utanifanya nibweteke.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ningewaomba wawe wanawakubali wale watu wanaofanya kazi kweli.
Kwa mkizingua pia mwambiwe.
Tukizingua, yani ndio kubwa. Hata mimi nikizingua wananiambia tu, waniambie, oh bwana hapo umezingua. Na hata ikiwezekana kama ni kunikataa, mnikatae. Next time nikifanya vizuri mtakuja tena, mtarudi. Yeah, yani washabiki, yani wasibase kama ile sisi labda sisi ni Simba, sisi ni Simba, sisi ni Yanga, sisi ni no. Boxing haiko hivyo. Yani wenyewe waangalie kwa sababu boxing inasimama kwa individual, yani mmoja mmoja, yani kila mtu anajitegemea kivyake vyake.
Kila mmoja na nafsi yake.
Sio watu 10, no. Mtu anamkubali Pius Mpenda, anamkubali Pius Mpenda. Umeona? Mtu anamkubali Twaha Kiduku, anamkubali Twaha Kiduku. Mtu anamkubali Mwakinyo, anamkubali Mfaume, hivyo yani.
Ndio.
Umeona? Kwa sasa unaangalia, je, mtu unayemkubali anafanya vizuri?
Ndio.
Mimi napenda yani ukimkubali mtu inatakiwa upende kuona akiendelea kukupa burudani na upende kuona challenge zake.
Ndio.
Mfano kama unanikubali mimi na kuna bondia mwingine umemgundua yupo Bongo hapa hapa ni mkali, inatakiwa upende kuona huyu mtu wako unayemkubali anaweza kapenya pale.
Akapambana naye.
Lakini baadhi yetu imekuwa ndivyo sivyo. Umeona? Mashabiki wetu wengi wamekuwa kama wakigundua mtu anamkubali Pius Mpenda, afu akisikia Pius Mpenda anataka apigane, labda tuashumu Twaha Kiduku anamtaka Pius Mpenda, anataka apigane naye, watu wanaanza kumshambulia Twaha Kiduku. Oh, sio wanamshambulia vibaya. Sasa sio, mimi nataka mkiona Twaha Kiduku anamtaka Pius Mpenda, nyie ndio mfurahi sasa, ili kuona aha, ngoja tuone kazi ya bondia wetu iko vipi.
Hii ni challenge mpya sasa. Ndio.
Umeona vitu kama hivyo. Kwa mimi napenda kuona kwanza, napenda kuona dabi za ndani zifanye vizuri.
Ndio.
Ya, ndani tuna mabondia wazuri.
Ndio.
Ikiwa mimi mwenyewe ni bondia mzuri, kwa sababu Hassan Mwakinyo ni bondia mzuri, Twaha Kiduku ni bondia mzuri, Selemani Kidunda ni bondia mzuri.
Ndio.
Na wote hao ukiwaangalia Ni kilo kubwa.
Ndio.
Na wote hao mimi nipo nao, tuko nao lenki moja, tuko wote vigezo sawa. Ukija katika make wa mwanzo watu walikuwa wanaangalia nyota. Mfano kama Hassan Mwakinyo, kipindi alikuwa na nyota 4 mpaka 3, aliposhuka akawa na 3. Twaha Kiduku alikuwa na nyota 2.
Ndio.
Mwakinyo aliwahi kukataa akasema siwezi nikapigana na bondia na nyota 2 huku mimi na nyota 3 sijui nyota 4.
Ndio.
Lakini ukija kwa saizi Mwakinyo ana nyota 2.
Ndio.
Pius Mpenda ana nyota 2.
Ndio.
Twaha Kiduku ana nyota 2.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana challenge likafanyika pale.
Ndio.
Umeona? Sawa, ukija labda mfano mimi naweza nikaa namtaka Hassan Mwakinyo nipigane naye. Umeona? Kwa moyo wangu na nia yangu mimi naweza nikaa namhitaji kweli kupigana. Nikiona kabisa huyu ni bondia mwenye kilo zinakaribia kufika.
Ndio.
Sasa mimi ndio naweza nikaamua. Kama mfano Mwakinyo kakubali. Ila je, Mwakinyo kakubali tucheze kwenye uzito gani?
Ndio.
Je, mimi huo uzito ni Mwakinyo kakubali nafika?
Ndio.
Umeona? Kwa sababu sio eti anaweza akakubali Mwakinyo ana kilo 69, alafu mimi nataka nicheze naye na kilo 76. Haiwezi kuwezekana. Labda kama mimi ndo na nia zaidi ya kupigana na Mwakinyo basi nikate nishuke kwenye kilo zake.
Ndio.
Kwa kama jinsi tulivyoona Twaha Kiduku alikuwa anamtaka Mwakinyo, lakini tunaona Twaha Kiduku anacheza 76, Mwakinyo anacheza 69.
Ndio.
Kwa hiyo basi Twaha Kiduku ana uwezo wa kushuka mpaka 69 wakapigane.
Ndio.
Kama inawezekana basi wanapigana. Au mimi nataka Twaha Kiduku ana 69 na assume mimi na 72, basi napanda mpaka 69 mpaka 79, 76 ya Kiduku, basi tunapigana.
Ndio. Ndio.
Hivyo yani inakuwa easy. Lakini mimi ninachopenda kuona battle la wenyewe kwa wenyewe kwanza liishe ndani hapa. Hata kama tunampata bondia mkali basi mmoja tunampata, respect inaendelea pale pale.
Tuseme huyu ndo anabeba bendera yetu ya Tanzania.
Ya huyu kweli bendera ya Tanzania inabebwa kwa sababu sio Pius Mpenda anaongea yake, huyu anaongea yake, yule anaongea yake. Sawa, kweli tunaongea kwa ajili ya kuitengeneza brand, labda tuassume brand, kuitengeneza boxing vile vile, umeona, kuipa changamoto watu kuizungumzia. Lakini katika upande wa kutengeneza brand hii tuachie kule.
Mashabiki.
Sasa mashabiki vile vile, ila wa kutengeneza brand kwa kutumia kuongea tuachie wasanii waimba muziki wale wenyewe, kwa sababu wale wenyewe wanatumia kuongea kweli. Uimbaji wao wenyewe.
Kwamba ngumi haitaki maneno maneno mengi.
Ya ngumi haitaki maneno mengi. Waimbaji mfano labda tuassume Diamond Platnumz, umeona, Alikiba au Harmonize, wale kazi zao zenyewe zinatokana na nini? Na mdomo, umeona.
Mdomo.
Kwa wenyewe wakiongea ni sawa, ila sisi kazi zetu zinatokana na mwili.
Kwa nataka ngumi zungumze.
Na kwanza hata sheria ya ngumi ukiingia pale ulingoni hutakiwi kuongea.
Ndio.
Umeweka zako mouth guard, wewe kazi yako ni kupigana. Kuna tatizo basi utatoa kaishara kokote refa akusaidie.
Ndio.
Umeona? Lakini cha ajabu tukiwa nje ya ringi tunakuwa tuna mdomo zaidi. Sasa hii shughuli ya midomo tungeiacha, sisi tungebaki tunabishana kwa nini? Kwa hoja, tunabishana kwa vitendo tu ulingoni. Umeona?
Kwamba limewekwa bato hapo.
Ya, haya tunataka tuone bwana. Pius Mpenda ni wapi? Katavi. Okay, Katavi, okay, Katavi yeye ndio anatamba. Maana Katavi mimi si ndo mkubwa.
Ndio.
Umeona? Tunaangalia mkubwa mwingine wapi? Morogoro. Morogoro mkubwa nani? Twaha Kiduku.
Kwa kiduku.
Tunataka tuweke kazi hapa. Umeona? Kwa sababu ukija katika vigezo sawa, haya Kiduku nyota 2, mimi nyota 2, tupigane.
Ndio.
Umeona? Tunapigana. Sawa? Pale tunampata bingwa nani? Kija Tanga nani? Mwakinyo. Mwakinyo nani mkubwa, si ndio? Vigezo vinaendana, sio mkubwa tu afu hata anaweza akawa mkubwa kivyao, lakini vigezo vyake vikawa chini, anaweza asipigane na Pius Mpenda au anaweza asipigane na Twaha Kiduku au anaweza asipigane na Dulla Mbabe.
Ndio.
Umeona? Lakini kama vigezo vinakuwa viko sawa, basi tunapigana. Umeona? Kwa vitu kama hivyo. Kwa kikubwa mimi napenda ni kuambia hata watazamaji au mapromota, tukirudi katika upande wa mapromota, wasisite kuwatafuta mabondia wakubwa kwa wakubwa wa ndani kuwashindanisha. Ile ndio inakuwa kubwa, inakuwa nzuri zaidi, ili kuongeza chachu.
Ili kuongeza chachu.
Kwa sababu kama mwanzo nadhani hata nyie mliona jinsi palivyokuwa pana dabi la Dulla Mbabe na Twaha Kiduku.
Ndio. Ndio.
Nadhani mliona ngumi kidogo ilinoga, lakini size imeshakuwa Dulla Mbabe anachagua kupigana naye, Pius Mpenda anachagua kupigana naye.
Ilinoga.
Ni kweli hata mimi lazima nichague kupigana naye kwa sababu mimi nayemtaka ndani hataki, afu nyie mnataka mniletee mwenye mimi simuelewelewi na mimi sitaki.
Sahihi.
Umeona? Na mimi sitaki.
Hapo umeongea point.
Kwa sasa itakuwa sasa na sisi tukao tunaishi kimfumo cha kuchagua. Mimi naangalia bondia mwenye nina uwezo wa kumpiga, ndio nakwambia huyu nipe. Umeona? Nikiona huyu bondia mgumu nasema huyu simtaki.
Ndio.
Umeona? Lakini ingekuwa imewekwa tu kama ni sheria fulani, mapromota wenyewe bwana anasema hii mechi yangu mimi nataka acheze fulani na fulani.
Umeona, kama fulani akikataa basi tunaangalia nani mwingine mwenye vigezo vya huyu.
Ndio.
Umeona, basi wanamuweka kati. Mfano kama mimi sasa niko free kwa mechi yote, najua mapromota wapo wakubwa, hususan promota Semunyu.
Ndio.
Maana ukizungumzia promota wakubwa Tanzania Semunyu tunamzungumza, au sio?
Ndio.
Sababu Semunyu anainua vipaji.
Sahihi.
Na namuomba siku moja akaandae ngumi wapi? Katavi.
Katavi.
Ehe, akaandae ngumi. Ah, serious. Yaani akiwa tayari kuandaa ngumi Katavi, mimi naweza nikamwambia ukweli, naweza nikaenda nikacheza hata kwa 500,000. Nitacheza tu.
Na bei umempa kabisa.
Nimempa kabisa na bei.
Ajimwagie sasa.
Ehe. Aniletee kageni kokote. Nikacheze nako Katavi, hata bure basi.
Hata bure.
Ehe, lakini nimuombe tu aniletee mgeni yoyote kutoka nje ya mipaka.
Kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Ndio.
Ila hata akiwa mwenye make, unajua sisi wabongo bwana, ukweli wa bongo tusizungumze uongo. Watanzania wengi tunadanganyika na rangi.
Ndio.
Ukipigana, mimi naweza nikapigana na mweupe mwenye hana kigezo chochote. Alafu ukapigana na mweusi mwenye ni mkali kuliko, lakini watu wataamini mimi ndio nimepigana na bondia mzuri kuliko wewe nimepigana na bondia mweusi.
Ndio.
Umeona? Kwa naweza nikaomba mapromota au Semunyu. Kama maana Semunyu nimeona ameandaa ngumi mpaka Kenya.
Ndio.
Ni hatua kubwa hiyo kwa sababu tayari ameshakuwa ni promoter wa kimataifa sasa.
Sahihi.
Umeona, anaweza kuandaa ngumi popote, hata South Africa akiamua anaenda kuandaa. Sababu ina maana inaonyesha kibali chake kimeshakuwa nini? Kikubwa. Sio yani kuandaa ngumi sio mradi tu ukiwa na hela unaweza kaenda hata ukaandaa tu, no vigezo. Kwa hiyo naamini Semunyu promoter kashavuka hivyo vigezo, kashakuwa navyo, kwa ana uwezo wa kuandaa ngumi popote. Mimi naweza nikamuomba aangalie Katavi, akatuwekee ngumi kule. Basi mimi niletee bondia yote, naweza nikaenda kupigana hata bure, lakini mradi nikapigane mkoani kwangu.
Nikushukuru sana Pius.
Asante, mimi nashukuru sana zaidi. Tunaweza tukawapongeza tu viongozi wetu wa nchi kwa kutusimamia na kutusapoti, hususan Mheshimiwa Mama Samia Suluhu.
Ndio.
Ya, naona wanatusimamia vizuri, wanatuongoza. Kiufupi mimi binafsi naridhika na uongozi wangu kwa sababu ni uongozi mzuri. Ya, kama jinsi kuna sheria imetoka, kweli tumeona kuna watu tunapishana nao wamekula combat mpaka wewe ni bondia unajiuliza, ah, huyu mwanajeshi usio, kumbe raia tu limejitupia tu afu liko mtaani. Sasa inakuwa sio kweli vitu kama hivyo, mtu anatetemesha, akikutana familia zetu huko zinatetemeshwa, vifaa vinaondoka.
Kwa hiyo naambia watu wanaovaa sare za vyombo vya ulinzi na usalama.
Wale watu wanaovaa zile yale mavazi, kiukweli hata mimi narudia kusema wazisalimishe, wasalimishe kabisa mavazi, sare zozote za jeshi.
Ndio.
Yaani kifaa chochote cha jeshi kisalimishwe, kwa sababu unajua kuna sare za jeshi mtu inaweza kaa ni kisu, ila ni cha kijeshi, kina nembo za kijeshi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukikiweka hapa mwanajeshi kiwa nacho tu kile, ukikiona kile unajua huyu askari.
Ni kweli.
Umeona? Sasa hizi paka raia unamuona, ukimuona simu yake cover la jeshi, ukimuona saa ya jeshi, mtu amevimba, ukimuona kofia ya jeshi.
Wanavimba.
Sasa unajiuliza, yaani unakuwa umekaa sehemu unashindwa kujua huyu mtu.
Unaweza kujiuliza nchi na wanajeshi wengi kweli kweli.
Ya, sasa vitu kama hivyo hata mimi naunga mkono swala hilo na napenda kusema kweli kwa Watanzania, Mtanzania yoyote au hata kama wewe sio Mtanzania, umekuja kutembea hapa ukionekana una sare ya jeshi, kama umekuja nao kwenye mabegi yako usivae. Zaidi tu unaweza ukaenda labda kwenye wapi ukaiacha huko baridi. Ila sio kuwa umeivaa tu mtaani umevimba nayo huko, kiukweli inakuwa ile haileti maana nzuri, kwa sababu wengi wanatumia uhalifu kupitia sare za jeshi.
Ndio.
Kwa hiyo hilo hata mimi naliunga mkono. Pia BMT ya Baraza la Michezo la Tanzania.
Baraza. Ndio.
Pia kuna chama cha mabondia kipo nacho pia vile vile niwapongeze, naamini kila hao katika nyanja zao wana play part yao vizuri.
Ndio.
Kwa kikubwa ni kuwapongeza tu, zaidi na zaidi ni kuambia tu waendelee kutupa moyo mabondia na tuendelee kutukatisha tamaa. Zaidi naweza nikazungumza tena katika boxing na kuna utapeli nao umeshaingia, na hapo tunabidi tuwe makini sana maboksa. Safari mimi ndo Pius Mpenda aka Solo Kizazi Katavi. Asante sana.
Bwana, huyo ndio Pius Mpenda aka Solo, man and a half. Bana, huyu mtu ni chuma kweli kweli. Kitu ambacho nimekipenda kutoka kwake bana, anahitaji kuweza kupata challenge ya Watanzania wenzake. Yoyote yule ambaye yuko katika uzito wake anatamani kuweza kupata naye fight. Lengo ni kuweza kuleta Ladha ya masumbwi hapa nchini, lakini kubwa zaidi amemuomba promota mkubwa hapa nchini wa masumbwi Semunyu, anasema ya kwamba anahitaji pambano katika mkoa wa Katavi. Hayo ni machache na mengi ambayo ameyazungumza Pius Mpenda aka Solo kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na masumbwi, na nikwambie tu kwamba tunaendelea kukupa kile ambacho unastahili, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari. Hapa ndipo ambapo tunaweka utuo wa mazungumzo haya. Wahenga walisema hakuna marefu yanayokosa ncha, na mimi ndio hapa ninapoishia. Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Hasha Kabuga nyuma ya kamera. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ha?
Bana, shukrani sana.
I say fresh.
Mungu akipenda.
Poa, poa, poa.
Tuonane next time wasi.
Poa. Karibu JM Fitness. Hapo kwa ajili ya kuwa stopper ni kutengeneza kamilika kwa solo ya.
Mwili.
Kamilika kwa solo.